Siwezi toka.
Adat.
Ah, semaje kijana yangu?
Kuna vitu fulani hapo unafaa kusaini za shamba.
Za nini?
Za shamba.
Za shamba.
Eh.
Ah, wewe kijana mdogo umeanza kunigawa shamba wewe.
Si dad uliniambia nikifail exam utanipea shamba.
Hapana, hapana, hapana. Unataka nigawe shamba ikweje?
Eh?
Ikweje?
Nilikuwa nataka unipee tu kakuota.
Hapana, hapana. No, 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 no. Wewe kijana mdogo umeanza kunigawa shamba wewe.
Dad, please, please dad, please dad.
Kwanza hii shamba niko na bibi wa pili.
Okay, basi kakuota.
Niko na bibi wa pili na tayari nimemgawa hii shamba, tayari documents pale kwenye kotini nimeziweka vizuri kwa bibi wa pili. Wewe sasa unataka kuenda kuanza kuharibu kazi wewe.
Babangu amenikana, ni sawa tu. Sikatai nilikuja, lakini ni sawa. Siku moja utanitafuta unitafute sifa na mimi, eh. Siku moja nitakuwa msanii mkubwa na utanitafuta, ni sawa. Ni sawa tu, haina ile. Yaani nimekwambia hadi kaili ukaniambia utapea bibi wa pili, ni sawa. Ni sawa tu. Siku yangu itafika na nitakafunga. Hii shamba sio lazima. Hata kama nilishika 180 KCPE nikashika E KCSE, lakini sawa tu. Nyota yangu najua iko kwa masomo. Nilikuwa ni unipatie hiyo shamba niuze, tuende tukaishi fiti na Grace. Lakini sawa tu.